Mi nafikiri
Imekuwaje ukawa fukara?
wema wa kupita kiasi, kutokuwa na mipango thabiti ya kikazi, kulewa madaraka au mamlaka au chochote kile, kulewa bila kunywa ile, yaani unajisahau, unaona kwamba kila siku itakuwa kama leo, kumbe haiwezi kuwa hivyo. Unatakiwa mtu usimamie vitu hata kama ni vidogo hivyo ulivyo navyo, lakini mi nilikuwa siko huko. Wanawake walinizidi, muda mwingi ulikuwa kwa wanawake huko, mara tuko huko, tuko huko, kagari nako, si unaelewa, mziki, afu kuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja ambao wewe huwezi kuvisimamia vizuri hivyo vitu. Mi naamini hilo lilikuwa tatizo, ushamba wa kuwa na hela, kutokuwa na elimu. Sina mtu wa kumlaumu, najilaumu mi mwenyewe.
Natamani utusimulie hapa sasa Makosa, hatua kwa hatua, jinsi ambavyo mali zako zilivyoanza kupukutika.
Ukianza kwenye zahanati, mimi si daktari, unajua madaktari nao walilewa sifa kama nilivyolewa mimi, wakawa hawanisikilizi, nikiwapa maelekezo hawatekelezi. Kwenye magari hivyo hivyo, niliwaweka ndugu zangu wakawa ndio wasimamizi, nao hivyo hivyo hawakuwa makini, hawana shule ya kutosha, hawana uelewa mkubwa. Kwenye hoteli huku kwenye mziki nako nilimweka ndugu yangu na mke wangu. Mke wangu akawa anatumia nafasi hiyo kunipiga tu, anachukua anapeleka kwao. Yeye kajenga nyumba nzuri kali, ina malumalu nini, kwa sababu mimi sio ndugu yake. Kwa hivyo hali ilikuwa hivyo, timbwili timbwili tu. Kwa hivyo mporomoko wa hela ulianzia hapo, hela zikaporomoka, alafu serikali ikaja kupigilia msumari wa mwisho. Mimi si nilipanda miti, zile hela zilizotumika kwenye kupanda miti zilitakiwa zilipiwe kodi. Mimi wahasibu wakanimislidi, wakasema hizi hazilipiwi kodi. TRA wakasema ni kweli, hizi hela hukupaswa kuzilipia kodi kama hii taasisi yako ingekuwa imesajiliwa. Sasa taasisi yangu ilikuwa imesajiliwa, lakini si charity. Kwa hivyo akaunti zangu zikawa seized, zikafungwa. Siku nikipeleka hela zinapokelewa, siku nikitaka kutoa hazitoki.
Kwa hivyo nilifilisika kwa namna hiyo. Sio maskini mimi, ila ni mtu aliyefilisika. Lakini na furaha tu kwa sababu niko hai na bado nipo. Nampenda Mungu, Mungu ananipenda mimi, mimi nawapenda watu. Najua Mungu anaweza kuniinua kwa njia zingine. Aliweza kuniinua mwanzo, hawezi kushindwa kuniinua sasa. Watu wapo, nyinyi mpo. Hizi habari tunazotuma zitawafikia watu. Sijui itavyokuwa, ndio hivyo hivyo. Kama Mungu kaamua mimi nidhalilike, sio okay. Niko tayari tu.
Makosa, pole sana, umeongea vizuri. Nadhani kila linalotokea Mungu ana kusudi lake.